Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and big thanks kwa ambao umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma. Happy May Mosi Day kwa wote ambao mnasherehekea siku ya wafanyakazi duniani. I mean wafanyakazi wa sekta zote kutoka hapa nchini Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Tuwatakie siku njema kwenu ambao mnasherehekea, na kwa wewe ambaye una dream ya kuja kuwa mfanyakazi labda wa ofisi fulani au kampuni fulani, hata usijali, endelea kuhustle, endelea kupiga kitabu, na siku moja Mwenyezi Mungu atakunyoshea mambo yako na utaweza kutimiza ndoto yako kwa namna moja ama nyingine. Welcome back again, tuko na story mob, lakini story kubwa kabisa ni kuhusiana na Mange Kimambi kuwataka immigration kuweza kumkamata Zarina Hassan au Zari the Boss Lady kulingana na kitu ambacho anakuja kukifanya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019 hapa nchini Tanzania, kwamba Zari hana kibali cha kazi cha kufanya kazi hapa nchini Tanzania. Why anakuja kufanya kazi hapa nchini Tanzania? So mamlaka ya kusimamia sekta hiyo ya uhamiaji inabidi mfanye kitu kikubwa sana. Mange ameishauri immigration nchini Tanzania kuweza kumfuatilia Zarina Hassan au Zari the Boss Lady ili waweze kujua anakuja kufanya nini na kwa nini anakuja kama hana kibali cha kazi. Inabidi wamkamate, na kama anakuja basi alipe kodi za mapato. TRA mko wapi nyie? Hebu mkamateni. Lakini pia amewatagi jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania, anasema mnakwama wapi nyie? Hebu mkamateni akishaingia nchini Tanzania. Sasa da, unaona kabisa namna ambavyo Mange na Zari bifu lao linazidi kuwa zito mpaka inafikia hatua ya kuweza kutibuliana katika vitu sensitive kabisa. Unajua hili jambo ni jambo ambalo fulani tunasema ni jambo mtambuka, yani ni jambo fulani ambalo linabidi lifikiriwe kwa makini sana. Unajua when it comes katika swala la kuingilia nchi waga ni jambo lingine sana. Unajua sasa kwa hichi kitu ambacho amekifanya Mange ni kama amewashtusha hivi na kuwashtua immigration, jeshi la polisi, ili waweze kumkamata. Kama ambavyo unafahamu hapa nchini Tanzania, kwa watu ambao wanatoka nchi zingine lazima uwe na kibali, na si Tanzania peke yake. Wewe unaenda Marekani, unaenda sijui Uganda huko, unaenda kila nchi ina taratibu zake. Afrika ya Kusini huko ambapo ipo Zari, kila nchi ina taratibu zake. Na ndio maana kuna muda unasikia katika taarifa za habari kwamba kuna watu wamekamatwa wahamiaji haramu. Sasa hapo pia naye sijui atakuwa ni mhamiaji haramu, sijui atakuja atakuwa ni nani, unaona. Kwa kuna muda mamlaka kama hizi huwa zinafuatilia kabisa. Sasa sijajua katika hili kama immigration nchini Tanzania wataweza kumpa Mange point 3 muhimu, haitakuwaje. Lakini ukumbuke kwamba unajua Mange na serikali ya Tanzania ni kama waga wana nani kati hapo katikati, kwa sababu Mange waga kama vile anaitukana sana serikali ya Tanzania. Sasa sijajua kama kweli serikali inaweza kumpa point 3 muhimu na kuweza kumkamata Zari au itakuwaje. Wacha nikupitishe katika kile ambacho kimetokea mpaka kufikia hatua hiyo. Jana usiku kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady aliposti picha fulani hivi ambayo ikimuonyesha yupo na mtoto. Unajua Zari ni ambassador wa Soft Care Baby Diaper, na ubalozi huu aliupata ni kama mwaka mmoja umepita hapo nyuma, kabla hata kuachana na Diamond Platnumz. I think itakuwa kama pia mwaka mmoja na nusu aliupata, na tunaona kabisa matangazo yake huwa yanarushwa katika television mbalimbali kwa hapa nchini Tanzania. Kama ukifuatiliaji mzuri wa ITV utakuwa unaliona hilo tangazo huwa linapita sana mara kwa mara, hata ule muda wa taarifa ya habari. Kwa hiyo huwa anakuja na kama balozi, labda kama kuna kitu anataka kuzindua lazima wamlete balozi wao aje azungumze hivi na hivi, afanye tamasha lao. Sasa Zari alishare katika ukurasa wake wa Instagram akasema, Tanzania, are you ready for this Saturday tarehe 4 Mei? Akaandika mabano, akaweka mabano hapo, akaandika MD mkuu wa wilaya Temeke akishirikiana na mimi balozi wa Soft Care Baby Diaper. Jumamosi hii nitarudisha tabasamu mwanana kwa watoto wote wa Tanzania, bila kusahau wakina mama na wadada pia. Usijiulize ni wapi. Hii ni kwa wakazi wa Mbagala Hospital na viunga vyake vyote, kuanzia saa 3 kamili asubuhi, na mimi balozi wako, bila kusahau timu nzima ya Soft Care Baby Diaper. Usikubali kuhadithiwa, maana kuna mengi mazuri yatakuwepo live kabisa. Tukitoka Mbagala moja kwa moja mpaka Baby Shop Mlimani City kuanzia saa 8 kamili mchana, ambapo kutakuwa na mambo mazuri haswa. Ukikosa utalamba lolo. Akaweka pale hashtag Soft Care, hashtag baby diaper, hashtag Soft Care baby diaper. Akawa ameandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram, akaposti pale na watu wakaanza kusema wow, Zari welcome to Tanzania again, tumekumisi muda mrefu toka umeondoka, Hajaweza kurejea nchini Tanzania, karibu sana, tumekumisi. Wengine ndio kawa wanaweka zile comment kwamba unaonaje ukaja na watoto basi tukawaona Mbeni Tiffah pamoja na Nillan, njoo basi na maanti zetu tuweze kuwaona. Mfurahishe basi Bisandra aweze kuona wajukuu zake, mfurahishe basi Diamond Platnumz aweze kuona watoto zake. So comment zilikuwa ni nyingi katika ile post ya Zari. Sasa leo dada baada ya kuamka, kama ambavyo unajua masaa ya Tanzania na kule Marekani tunatofautiana, kwa alipoamka dada hasira zikampanda. Sasa sijui alikuwa bado amelala, kwa sababu unaona kama muda wa kuamka unakuwa bado hivi. Ameposti picha yake na kuambatanisha na caption ambayo inasema hivi. Picha ambayo ameposti pale kuna nembo ya TRA, mamlaka ya mapato nchini Tanzania. Kwa chini kuna nembo ya jeshi la polisi nchini Tanzania. Kwa chini kabisa kuna nembo ya TCRA. Hii ni mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania. Upande wa pili kuna bendera ya Marekani, alafu kuna nembo ya immigration nchini Tanzania. Hii ni mamlaka ambayo inasimamia uhamiaji nchini Tanzania. Chini kuna picha ya Zari the Boss Lady, alafu akasindikiza na caption iliyoandika hivi: tunaomba serikali ya Tanzania itende haki kwenye hili jambo la Zari Hassan mwenye passport ya South Africa ambaye anatarajia kuingia Tanzania siku ya Ijumaa tarehe 3 Mei mwaka 2019. Immigration ya Tanzania, huyu Mganda mwenye passport ya Afrika ya Kusini ana kibali cha kazi, anaingiaje Tanzania kufanya kazi bila kibali cha kazi? Immigration kutwa mnashinda Kariakoo kukamata Wachina, mnadai hawana vibali vya kazi. Huyu Zari je, yeye ana kibali cha kazi? Aka kama vile anauliza swali, na hii ni tabia yake ya miaka mingi. Cha pili, huyu Zari Hassan mwaka jana mwezi wa 9 alizuiliwa immigration ya Uingereza zaidi ya masaa 15 na baadaye akapigwa bani, haruhusiwi kukanyaga tena UK. Nyinyi kama immigration mnatakiwa muwasiliane na immigration ya UK, mfuatilieni pasipoti yake ya Kiganda aliyoingia nayo Tanzania miaka miwili iliyopita na pasipoti yake ya sasa ya Kiafrika ya Kusini, mtaona umri ni tofauti kabisa. Huyu mtu ana age feki, kwamba huyu mtu amefeki umri wake. Akaandika TRA pale, alianza na immigration, akaja chini akaacha nafasi akaandika TRA, mmewakalia kooni wa Tanzania juu ya kulipa kodi. Vijana wa Tanzania hawahemi, mnawadai kodi, mpaka wa machinga mnawadai kodi bila kuhuruma. Je, inakuwaje huyu Mganda miaka yote anapiga kazi Tanzania na halipi kodi? Huyu Zari tayari kishakwepa kodi nyingi sana Tanzania, anatakiwa kufunguliwa kesi ya kukwepa kodi, na tena anaonyesha hadharani kabisa bila kulipa kodi. Yeye ni nani anafanya kazi Tanzania bila kulipa kodi na bila kuwa na kibali cha kufanya kazi? Hatua zichukuliwe. Akaweka tena kama vile kuruka mistari, alafu akaandika polisi na TCRA kutwa mnakamata watu na kuwafungulia kesi sababu ya matusi ya mitandaoni. Juzi kushinda jana, Zari kajirekodi video kabisa anamtukana Mtanzania, alafu akaweka kile kimoji kama cha mabano cha kuweka kama vile kushangaa au kuwa na huruma. It means kwamba Mtanzania aliyekuwa anatukanwa ni yeye. Alafu akaendelea kuandika, na huwa anatukana taifa zima kuwa halijui English, mpaka rais wao hajui English. Huyu mtu anadharau mpaka rais hajui English. Huyu mwanamke anasema hadharani kuwa sehemu zake za siri ndo zinampatia mali. Anawafundisha nini wadogo zetu? Ah, Mange bwana. Kiukweli nimejikuta nacheka. Unajua Mange ni mtu fulani ambaye anaendelea kufurahisha. Yaani caption ya polisi na TCRA imenikuta nacheka mwenyewe kwamba anamtukana kabisa Mtanzania, lakini pia amekuwa akitukana hata rais ya juu Kiingereza. Actually kama unakumbuka kuna posti nani Zari aliwahi kuposti, alafu kuna mtu akaposti akacomment akamwambia Zari bwana si hatujui, andika Kiswahili. Akasema hilo ni tatizo la rais wenu ambaye kuruhusu Kiingereza kitumike kama lugha katika nchi yenu. Kwa hiyo Mange kama vile amekopi pale kusema kwamba Zari anamtukana mpaka rais ajui Kiingereza. Da, kiukweli Mange bwana ni konki. Mange kuna muda fulani anaweza kukufanya ujikute tu unacheka pasi na kuwa na sababu za kukufanya ucheke. Da, hapa mimi kiukweli amenimaliza nguvu kwamba anamtukana Mtanzania. Wacha tuendelee kusoma kile ambacho amekiandika. Akashuka chini akaandika TAKUKURU na TRA, akimaanisha kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, lakini mamlaka Ya mapato nchini Tanzania TRA. Akaandika, hii kampuni ya Softcare pia ichukuliwe hatua, inaleta watu nchini kufanya kazi zao bila work permit na wala hawalipi kodi. Hii sio mara ya kwanza wamemleta huyu bibi kufanya kazi TZ. Wazao wanahitaji kazi, wao wanawaleta maboss lady feki tena bila kufata sheria za nchi. Akaweka pale chini, alafu akaweka kama ile kwamba muweze kuelewa, akaandika hivi PS, mnaojuana na yani kama vile la kuzingatia, mnaojuana na watu wa immigration mwasue Ijumaa ikifika airport wamdai kibali cha kazi, la sivyo arudi alikotoka. So comments zimekuwa ni nyingi katika posti ya Mange, na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimuunga mkono. Kuna wengine wakawa wanasema Mange, acha kwa mwenzako chuki binafsi, mwenzako anajitafutia riziki, kwa nini unaendelea kumfanyia chuki? Wacha nikupitishe kwenye baadhi ya comment, alafu da kiukweli nimejikuta tu nacheka. Kuna mtu mmoja amecomment, anatumia jina la Roda Mbangile, alicomment akasema bora umeliona hilo, kazi imebaki kwao wahusika kulifanyia kazi. Kuna mtu mwingine alicomment anakwenda kwa jina la vitabu vya sheria, alicomment akasema work permit, work permit, mbona hamuelewi? Sikuelewa anamaanisha nini. Kuna mwingine alicomment akasema yani hapo nimekupa pongezi tena, wamuweke ndani huku tulipo Egypt, kama hauna kibali unapokamatwa ni kudopt home please. Hapa leo kila mtu atoe kesi zake katika hayo please. Serikali tumechoka hapa, kama wapo kama wakina Zari wadoptiwe na warudishwe tu home kwao. Kuna mwingine alicomment akasema ndo ataelewa kwa nini unaitwa dada wa taifa, big up honey. Mwingine alicomment akasema kwamba yani ni wachache wanaelewa hili swala, wale timzari wajinga wajinga hawaelewi hili swala kabisa. Big up Mange, only matured people ndio wataelewa. Kuna mwingine alicomment akasema du, yamefika huku jamani, Zari is finished. Oh. Kuna mwingine alicomment akasema umeongea jambo la msingi sana Mange Kimambi. Mwingine alicomment akasema tunataka tuone serikali ikifanyia kazi swala hili. Lakini kuna mwingine alicomment akasema Mange nakukubali sana, unaongeaga point sana, yaani hii nakupenda sana, alipe kodi huyo. Mwingine alicomment akasema ise kweli bila kibali cha kufanya kazi TZ hana, ina maana halipi kodi, anakuja kuchuma tu kama shamba la bibi, haiwezekani ise. Kuna mwingine alicomment akasema Uganda na Tanzania ni nchi za Afrika Mashariki, kuingia na kutoka ni free, acha aje tu apige kazi, labda issue za kodi ndio alipe. Alafu matusi alipotukana hayakuihusu Tanzania, yeye alitukana alikuwa South Africa na aliyetukana yupo Marekani, yalipita juu kwa juu, hayakuweza kutua Tanzania, labda kosa liwe kutumia kutukana kwa Kiswahili. Ah, jamani, huyu kama amemcrush Mange hivi kumwambia kwamba Tanzania na Uganda ni nchi za Afrika Mashariki, kuingia nchini Tanzania au kwenda Uganda, yeye anasema ni kwa free pass. Kwa hiyo yeye amwache aje apige kazi, na hata yale matusi ya kutukana aliyetukana hakuitukana Tanzania, aliyetukana ingawa ni Mtanzania lakini yuko Marekani, na aliyetukana yuko Afrika ya Kusini. Tanzania alipita kwa juu kwa juu tu. Sasa kama kosa lipo, labda alipe kodi, au kama kosa lingine likawe ni kutukana kwa Kiswahili, lakini ukisema kwamba akamatwe, yeye kwa upande wake haoni jambo la kumfanya Zari akamatwe. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi kiukweli, kila mtu anazungumza kwa upande wake, lakini wewe pia unaweza kuwa na nafasi ya kujadili hili kwa upana, ukadropisha comment zako katika YouTube channel yetu ukatuambia unadhani hichi kitendo cha Mange kusema serikali ya Tanzania, immigration, jeshi la polisi, TCRA, TAKUKURU waweze kumfuatilia Zari, kwa upande wako unaonaje? Ni kweli Zari ana sababu ya kuweza kufuatiliwa, au ndo vile Mange anaendelea kuweka zile chuki zake ili kuweza kumfanya mwenzake akose riski, au anasemaje? Dropisha comment yako alafu sisi tutaisoma. Karibu tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ukawe kwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Tuma na hii ni Mwendokasi TV, usiondoke.
Yani naona tu, dada, what kind of diarrhea is coming out of your mouth? Speak up. Naona tu, naona tu, yani unaharisha kutoka mdomo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.